Iko Nini. So kuna story zingine nimekuwa nikicheki and some of them are so sad that I don't even know what to say. Najua ushaichekige a story that's so sad that unashindwa how to react to it, but also a story that shows you the reality of a lot of Kenyans. For example, kuna hii story ilikuwa ni on Sunday, ilikuwa ni 20-year-old man dunga's father mpaka kadedi over ugali dispute in Lang'ata. Nachekio msee alidedisha budake juu ya sembe. And this is the reality of a lot of Kenyans, the reality whereby chakula inakuwaga such a big issue, and unashindwa like in such a country unashindwa like how does it end up with all these misplaced priorities, where saizi ukiuliza the president like what's the big agenda, the president akwambia that the big agenda ni affordable homes, while a lot of Kenyans can't even put a meal on their table. And this is what that leads to. So hii story ilikuwaje? So hii story ukisoma ilikuwa ni police in Lang'ata sub-county are investigating an incident in which a 20-year-old man allegedly dungad his father following a dispute over the preparation of ugali. Then ikakuwa Joseph Okelo met his untimely kifo in Mugumoini location after a bitter confrontation with his son Peter Olwenye over the cooking process of the staple meal. Witnesses said the deceased questioned his son's decision to begin preparing ugali using water that had not been sufficiently boiled. Na try to imagine for a 70-year-old man to be seated somewhere monitoring kama maji ya ugali imekuwa boiled enough. That's poverty, unajua. And then ikaendelea ikakuwa ni witnesses, nini ikakuwa the disagreement reportedly escalated after the father challenged the logic behind his son's cooking method, leading to a deadly altercation. Mugumoini Senior Chief George Mukuria said the suspect fled the scene immediately after the incident and may have been under the influence of drugs at the time. You see, we always blame mihadarati, and this could be someone totally sober, but ile frustration ya poverty. Ikakuwa ni the administrator added that the victim alikufa on the spot after kudungwa multiple times to the back and the neck. Village elders and youths have since mounted a pursuit and managed to trace the suspect to his hideout in Soweto area, where he was apprehended and handed over to the officers from Lang'ata police station who are on patrol. The body of the deceased was taken to Nairobi Funeral Home, formerly City Mortuary, pending a postmortem examination. So nacheki, hii ni buda alidedi juu ya sembe, man. And that's the country that we live in, where food, like tumekuwa turned into animals, where hata kitu kama chakula si guaranteed, and it's just a sad state of affairs. So tutoka huko, another sad story nilicheki ni man dungwa to death by brother-in-law after he went to attack his spouse at Seguitiet area in Bomet County. Police say suspect rushed to hospital after sustaining injuries in the scuffle. Na hii ndio kitu moja mupendaga sana kubonga juu ya GBV. GBV inakuwaga like, try to imagine the level of impunity ile itafanya ufikiri unaweza enda kupiga dem mbele ya mabradha zake na vitu kama hizo. Like unafikiria nini? Alafu kesi yako inabaki imeisha hivyo. Why? Cause umekuwa ukiishi na ile principle, mimi nikijam, mimi najua nikijam jo, sitaki kujua, mimi nikijam, sitaki kujua. Najua hiyo pumbavu. Alafu most probably unaishi around people that encourage you to keep that sort of thinking, and that sort of thinking is what makes you I think the easiest way kulearn life ni namushinaga nikisema, ukisha juaga that just kufight na dem kama kufight na bwanako ama bibi yako, it's not normal, especially ikiturn physical. Kuargue mnaweza argue, but the minute you turn physical where one of you ameput hands on the other, that's not normal and that's very unhealthy, and that's the time ya kusplit. Inamaanisha mshafika level where you can no longer converse. So hii raya, I don't know ilikuwa inafikiria nini, ikaenda place ingine, peleka ujinga yake huko, kabaki ameshangaa. Don't do that. But so hizo zilikuwa like the sad stories I'm following up on. But now, oh, some light moments. Ile nilicheki ilikuwa very funny. Ilikuwa ni warning notice, then kumekuwa picha ya raya fulani, alafu imeandikwa you are hereby warned not to sell Any alcohol substance to him. Wanamaanisha sell. Na kama anyone who is found giving or selling alcohol substance of any kind, e.g. ogogoro, monkey tail, etc. to him shall face the consequences. Thank you. Signed, family. So inamaanisha hii raia inakaa imekuwa ikivuruga familia yake to a certain level, wameamua kudeal na addiction ya hii raia in ways that, yeah. So yeah, damn man, I can try and imagine vile familia ilikaa chini jo, mpaka alafu hakukuwa na mtu yote kwa hiyo familia anajua kuspell the name Cell, but walikuwa na enough ya kwenda kuprint this. They must have been like, alafu pia cyber cafe walienda, like hakukuwa na rangi kwa like we can change this to cell, okay. But I try and imagine like what sort of addiction problems did that person have. But apart from that, another interesting one that I saw, memes. Mufurahiaga sana memes. Kona ni follow on Instagram, unajuaga my Insta stories is full of memes and funny comedians and what and what. So kulikuwa na msee anaitwa Carl. Carl alikuwa ameuliza, "What does TBH and IDK mean?" Then msee anaitwa Brian akamwambia, "To be honest, I don't know." Then Brian anaitwa Carl iko, "Then why did you comment?" That was some funny one. If you get it, you get it. If you don't get it, damn, in 2026 you don't get that? What's up with you? Yes, so kuna hiyo. Alafu kutoka hapo, of course, let's talk about the sad things happening in this country. And what's the sad thing happening in this country? And what's the sad constant ya hapa Kenya? The sad constant inakuwaga ni accidents, and it reaches a level where I don't even know what to say, man. Like, so kulikuwa na hii, I think msako ameandika ni 6 killed, 30 injured at Tunnel Londiani Muhoroni after a western bound bus rammed into a lorry. Alafu ilikuwa one of those situations whereby it's like one of those, umse anaitwa nani, umse anaitwa Anthony Joshua, tuko nafikiri ili happen. Hii lori ilikuwa in the middle of the road, nacheki, like in the middle of the road, and they just get away with these things. And that's the sad thing. Like, at what point do we stop this? 'Cause inafaa kuwa kama kitu kama yuko kwa the middle of the road, lazima kuwe na signs huko mbele kabisa za kuambia say slow down, kuna nini iko hapa. Ndio sasa how many people ended up just dying like that? And hii story ilikuwa reported on Citizen, so wacha tucheki. And don't forget that I think by jana nilikuwa nasema 20 people had died, so tukiadd these 8 people, hiyo ni at least 28 people, because niko sure kuna those people who never make news. But wacha tusikize.
Afraid I have some sad news here. The death toll from road crashes across the country for the first 6 days of 2026 has risen to at least 31. This after 8 more people lost their lives today in 2 separate accidents in Kericho and Baringo counties. In Kericho, 6 people died at Tunnel Mandera along the Londiani-Muhoroni Road after a bus rammed a trailer from behind. As Citizen TV's Marianne Nyambura now reports, passengers said that the driver of the bus was speeding when the accident occurred.
6 days into 2026, and road accidents continue to claim lives, leaving families devastated and others nursing injuries in various hospitals in the country. On Tuesday, 6 people died in Kericho County, while 25 survivors who were injured continue to receive treatment at the Kericho County Referral Hospital.
So ukiona kuna hiyo picha like ile inakuonyesha like someone alipiga hiyo picha straight after the accident, and you can see actually that hiyo nini ilikuwa imesimama, ilikuwa imestall tu. And so unajuaga vile hizi buses zetu waga zina overspeed, zina overspeedigi cause maybe inangojwa ndio msee mwingine aichukue arudi nayo, so zina overspeedigi sana. So hii iliendaga tu imeingia hivyo, and I'm sure dere alikuwa one of the people that ended up like losing their lives, and it's really sad.
The survivors were among 64 passengers aboard a bus belonging to Uwezo Company that rammed a trailer at Tunnel Mendera along the Londiani-Muhoroni Road. One of the bus drivers, Samuel Magambo, who survived the ordeal, recounts the last moments before the crash.
Mimi ndo nilikuwa kuendesha from Nairobi mpaka Naivasha. Tukapigiwa simu, huyo dereva mwingine ajichukue aendeshe juu yeye anaenda kuchukua gari nyingine na Kisumu, so from Kisumu niendelee na safari. Nikarudi kulala nyuma.
Sikuwa najua kenye happen. Mimi nimestukia tu gari imejaa moshi ndani. Hata huyu dereva ni kama alikuwa amesinzia kidogo ndio akaingia kwa trailer nyuma.
We managed to take 33 patients to Fort Ternan sub-county hospitals where patients were stabilized. Then after that, the ones who really needed specialized care were taken to the county referral hospital.
So anacheki hapa kwa hii accident, somehow anacheki kwa hii Uwezo bar there's a lot of people who walipelekwa hosi. So ina to take back to ile basi ya Jirongo, like damn, kuna mtu aliumia kwa hiyo basi. I don't know, hiyo kitu naweza taka kujua why they lied that bus was not empty. I don't know why they lied about that. Mpaka hata DCI wakitudanganya that sijui 7 people have come out. But acha tuendelee.
The passengers who were en route to Port Victoria, Busia County from Nairobi have blamed the bus driver, alleging that he was speeding.
Alikuwa anaenda kwa mwendo wa mbio, alikuwa ana concentrate kwa simu, ana chew. Watu walikuwa na complain ndani ya gari vile alikuwa anapita kwa bumps, but alikuwa anasema tu sorry, like ni kitu yenye alikuwa ana ignore.
So nacheki hiyo fala, iza jo nitaita fala, najua imededi, but nacheki. But sasa now the innocent 7 people that went na yeye unnecessarily, because unasikia ujinga that msee ana chew, ana concentrate kwa simu, ana drive. Like what's so important kwa hii simu yako that you have to look at it? If you can't, like, try to imagine, like back in the days, mi nikiwa mtoi bado hizi accidents was na happen, hakukuwa na simu. So even with full concentration, ish can happen. Now try and imagine where you are distracted and there is a truck in the middle of the road. What's supposed to happen? Na wewe kazi yako ni kuangalia chini.
Ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani, kwa sababu kuna alama za barabara ambayo inaonyesha ni area ambayo iko na mteremko na iko na kona kali.
And in Block 4 along the Nakuru-Eldoret Highway, a boda boda rider and a pillion passenger died after being hit by a trailer headed towards Nakuru. Their bodies are preserved at the Eldama Ravine Hospital mortuary. In Kimende, Kiambu County, 45 students narrowly escaped death after the bus they were traveling in lost control and overturned.
How is this normal, man? Like, how is this normal? Shaijiulizaga, like, try to imagine, tunasema like we are just a few days into the year and all these accidents may happen and it's just business as usual, and somehow we can't come up with a solution to this. And eventually tukifika a level whereby we get self-driving buses, utasikia Wakenya wako, oh, what's going to happen to the jobs? What's going at this rate? Let's just get self-driving buses for these long distances. Najua why? Because the self-driving bus haita overspeed, haitafanya hizo ujinga zote, haitaangalia simu, itakuwa ina concentrate na barabara. The only thing ita happen ni mtu ana yuko unruly atakuja kwa lane yake. Na even during that time yenyewe ikinotice kuna fala anakuja, itacalculate hu fala na kama at what speed, isema acha mimi nikae kwa lane ndio mjinga apite. But we need to reach that level. By the time tunafika hiyo level utasikia, oh, we are going to destroy jobs, we are going to destroy livelihoods. But now the question is, how much is a life worth? Because kama wase wanane wamededi hivyo, watoi 45 karibu wadedi because of overspeeding. Una overspeed unapeleka watoi wapi? Wafikishe tu chuo. If they are late, they are late, but wafike. Okay.
10 of them are receiving treatment at Kijabe Hospital. They are nursing various injuries.
Inaonekana huyu dereva ni kuchoka kwa akili. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness in the cause this accident. So mimi kwa SACCOS, NTSA, wote long distance car they should have to drivers.
Marian.
Check hiyo. Si upatianaga tu excuse, oh, dereva alikuwa amechoka, oh, sijui nini nini, which of course dere anaweza kuwa amechoka, but sasa kama wewe ni dere alafu umechoka, alafu you are given kids ubaki wamepeleka pahali, alafu naamua lazima uende. But still hata nikisema hiyo story ya watoi, kuna time ingine tunasahaugi that even older people want to live. Hakuna mtu yoyote anatry kudedi, kila mtu anatry kulive for as long as possible. So haijalishi umebeba nani, mtu umebeba unafaa kumfikisha place unampeleka. And the fact that tumekuja tukanormalize hizi vitu, hizi vifo zote ni very sad.
And a solution has to be gotten. And it's sad, it's sad kabisa. So yes, I think yeah, nilikuwa na hii, kuna hii picha nilikuwa nasema nimeitafuta kwa archives, nimeipata hii picha ya hiyo lori, vile ilikuwa imesimama kwa barabara, alafu msee wa Uwezo ule alikuwa kwa nini akaenda ame ram into it. Why? Juu alikuwa na concentrate kwa simu. So far it's already dangerous. Like, I won't lie to you, Nairobi inaweza kushtua sana. And don't forget, accidents within Nairobi hazikuwagi that bad zilo happening, especially kama ni weekdays like Monday to Thursday. But weekend of course things get a little bit wild. And even with that, lazima uconcentrate, na kuwaga lazima uconcentrate like 24/7 ukiwa kwa barabara. Like every split second inaweza mean a life and death thing. Na try and imagine uko kwa a super highway, uko kwa simu, uko kwa, and we've normalized this. Kitu ita happen, the police watakam waseme, "Oh, the people need to concentrate, oh, oh, oh." Alafu next year same thing happens. "Oh, the people need to concentrate, oh, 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 we need to follow rules." And we never come up with rules. Alafu like kila mtu ni corrupt. I remember kuna hiyo nini tulifanya, like a show tulifanya na an architect, and he gave a very interesting solution. So hiyo show, look out for it, come to these stories accidents. So I don't know, man, but yeah, I had to mix up a few sad stories za kuanzisha hii mwaka and a few light moments, man. But welcome to 2026 Kenya, bado ni Kenya. Iko nini. Iko nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home, unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.